Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tatu, funga inaleta faida ya kiroho, ule uzima wa kiroho, sihatu ruhiyi. Na hapo ndipo nilipokuwa ninapataka sihatu aruhiyi. Sasa angalia, mnisikilize kwa makini ndio utanielewa. Bila kunisikiliza kwa makini huwezi kunielewa. Malaika hawa wao hawana matamanio hata kidogo. Ndivyo Mungu alivyowaumba. Wao wana akili tu basi. Malaika wana akili peke yake. Tuko na pamoja hapo? Natija ya kuwa na akili tu, hawa la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kile anachoamrisha na wanafanya wanachoamrishwa. Yani shughuli zao ni ibada tu. Hapo umenielewa? Hapo umenielewa? Kwa maana kwa kuwa na akili tu ndicho ninachokitaka kusema. Kwa wao kuwa na akili tu wamekuwa watu wa kiroho zaidi. Kwa hapa ina maana funga kwa sababu inaleta mafanikio ya akili, kama alivyosema Profesa Mark Mattson. Mark Mattson namsoma sana huyu, ni wa chuo kikuu cha Harvard kule Harvard ni Marekani. Huyu ndio ambaye ana makala maalumu na ana kitabu kinachohusiana na namna gani funga inamfanya mtu awe na akili. Na akasema vitu ambavyo vinavyopungua ndani ya mwili, takataka zinazopungua ndani ya mwili, na kuna vitu ambavyo mwili unatoa hautoi isipokuwa mtu akifunga, inaitwa ketone bodies. Ketone bodies hizi zinamsababisha mtu anakuwa na akili nyingi sana. Na yeye kwa maoni yake anasema watu wanaofunga wana akili sana. Nilitanguliza pale tahadhari pale mwanzo kwamba kugundua haina maana ndio akili. Sasa kama ni hivyo, mbona sisi sasa tuwafunga sana, mbona tujagundua chochote? Tuna uwezo wa kutafakari kabla ya kufanya. Tuna uwezo wa kuliweka jambo mahala pake. Muislamu wa hakika, sio Muislamu tu, Muislamu wa hakika, yule ambaye kila mahala Mungu anakutwa na Mungu kwamba yuko katika radhi za Mungu. Huyu hakuna mtu anayekuwa na akili kama huyo, na busara kama huyo, na hekima kama huyo. Tunakwenda pamoja. Ndio hii hata Zanzibari yetu tunayoiona. Wakati ule wakiishi mabwana wa kisawasawa ambao walikuwa wanajali sana radhi za Mungu, ilikuwa Zanzibari ukifika inanukia, ndivyo sivyo? Hainuki, inanukia. Ni Zanzibar yenye marashi. Popote unapofika ni kwako na ni kwenu. Yoyote unayekutana ni ndugu yako na uko salama. Ni mfano tu. Lakini sasa hivi yoyote unayemkuta unaona kama ni adui yako, hata anayekutendea wema. Na ndivyo walivyokuwa wakiishi wale wazee wetu wa zamani ambao wanatukanwa sana sasa. Wazee wetu wa zamani. Hawa wazee ni kwamba akikukirimu amekukirimu kweli, na wewe unaona kwamba umekirimiwa. Sasa hivi ulimwengu ulivyoharibika, mtu akikupa chungwa ndani ya basi, Kabla hajakupa kushafundishwa wakati unataka kupanda basi, bwana tahadhari, kupewa machungwa na ukala na vyovyote ukala, inaweza ikawa mtihani kwako. Na kweli kwa hata ukarimu unautilia mashaka, kwa sababu watu sio ndivyo sivyo? Hii Zanzibari nyinyi ni mashahidi. Zanzibari hii sio ile. Ni mashaka matupu hivi sasa, sio hapa tu, kote, kwa sababu watu kwa hakika wamemwacha Mungu na mtume, na ni dalili ya kupunguzwa watu akili. Lakini sina maana kwamba watu wa Zanzibari hawana akili, nasema tu ni dalili kwamba watu wakimwacha Mungu na mtume ulimwengu unaharibika. Dalili ya watu kupunguzwa akili. Watu, kuna maneno yangu napenda kusema, watu wanafikia mahala anafanya chochote bila kufikiri, anafanya chochote bila kufikiri, bora apate tu, kama mnyama, kwa sababu shahawati, matamanio yamekuwa ni mengi. Anafanya anachotamani, sicho anachofikiri, kwa sababu uwezo wa kufikiri mtu hana. Nimesikia habari hapa imenistajabisha sana, kwamba mtoto wa kiume anafurahi kujitambulisha kwa wenzake kwa sababu tuka yuko na mzungu, kumwambia huyu mzungu ndio mume wangu. Huyu kinachompeleka mbele ni kwamba anafanya anachotamani, hafanyi anachofikiri. Kwa nini unajua kwa nini hivyo? Mungu na mtume hayupo. Turudi kwa malaika sasa. Turudi kwa hao malaika. Alafu turudi kwenye somo. Malaika kwa kuwa na akili wanafanya ibada tu. Masaa yote wanafanya ibada tu. Kuna wanaomsabihi Mwenyezi Mungu, kuna wanaofanya hivi, kuna wanaofanya tahalil, kuna shughuli zao malaika ni ibada tu. Lakini tunaona ni matokeo ya maumbile yao kuwa na akili tu. Ikiwa funga inazalisha akili, maana yake funga inazalisha afya ya kiroho, sihatu ruhi. Tuko pamoja? Sihatu aruhi inazalisha afya ya kiroho. Na hakuna viumbe wastaarabu katika ulimwengu kuliko malaika. Na ndio maana hata mifano mtoto mdogo watu wanamuita malaika kwa sababu hana makosa na mtu. Na ndio malaika kweli walivyo, hawana makosa na mtu, wao ni kuwanufaisha. Kama ni watu ni kunufaika tu watu, lakini kwamba amvizie mwanadamu amdhuru au kiumbe yote amdhuru, hawako hivyo, kwa sababu ya akili. Wameumbwa na akili. Akili ikawafanya wao wawe ni ruhania, ni viumbe wa roho. Wao wanajali zaidi mambo ya kiroho, mambo ya kimungu Mungu tu yanayomridhisha Mwenyezi Mungu basi. Funga kwa sababu inazalisha akili, tunarudia tena, inazalisha akili, basi funga inakuwa ni center, ni markazul akbar, ndio kituo kikubwa kabisa cha kuzalisha sihatu ruhi, afya ya kiroho. Na afya ya kiroho ni nini? Ni usafi kwanza wa roho yenyewe, usafi wa nafsi. Mtu anayefunga funga sana huwa hata hasad anakuwa hana. Na ukamwona mtu anafunga miaka mingi bado ana hasadi, ufahamu ni kwamba hiyo hasadi ndio ishapungua hapo, ilikuwa haifai. Kabla ya kufunga alikuwa hafai. Ina maana huyo atakapozidi kuendelea kufunga, yani haina tofauti na yule ambaye anafunga sana lakini bado unamuona mwili wake ni mkubwa, una mafuta mengi. Maana yake bila kufunga ungekuwa hafai kabisa. Ndivyo sivyo? Imeeleweka sasa? Tunamalizia.
Kwa hiyo ulimwengu Mwenyezi Mungu kuwekea funga. Funga inatuliza sana akili. Mtu anayefunga akili inatulia. Tumeona wale walikuwa wanajizuilia kula, wakina Albert Einstein na kina saa nini Isaac Newton, namna funga zilivyokuwa zinawasaidia kwa kiwango cha ajabu. Ndio maana tukasema funga ina faida kubwa tatu. Faida ya kwanza ni aljasadi, ya kimwili, physical health. Faida ya pili mental health, faida ya kiakili. Na faida ya tatu ni spiritual health, faida ya kiroho, yani ile uzima wa kiroho. Katika hili sasa, faida hizi zasaidia nini maisha yetu ya kawaida? Hii ndio hitimisho ya darsa yangu ya leo kwenu nyinyi. Nitaomba pia kuwe na maswali. Hii faida inatusaidia nini? Kama umenisikiliza vizuri sana kwa makini, utagundua kwamba funga inasaidia sana kuleta amani katika dunia. Kama umenisikiliza kwa makini. Labda kama hukunikusikiliza kwa makini, nikusaidie kwa vipi, kukumbushe. Ikishakuwa funga inatengeneza akili, walimwengu watakuwa hawafanyi kwa kutamani, watafanya kwa kufikiri. Walimwengu wakifanya mambo kwa kufikiri badala ya kutamani, ulimwengu utakuwa salama sana. Hapo tumeelewana sasa, eh? Sasa moja, kwa sababu funga inazima ashahawatu nafsia, matamanio ya nafsi. Funga inazima matamanio. Na hata unapoona ndani ya mwezi wa Ramadhani, kikubwa tunafundishwa ndani ya funga kukabiliana na tamaa. Ndio maana baadhi ya watoto wanashindwa kufunga, nafahamu. Na ili aweze kufunga, kama hakula usiku, wale unapompa mazoezi mtoto kufunga, basi ufiche ubwabwa ulo chakula cha usiku kile kifiche. Akisikia harufu tu huyo hana kufunga. Kila dakika atakuja, atapiga funda mbili, atafuta mdomo, anaondoka. Lakini funga kwa hakika kwa mwanadamu, haswa baligh, aqilun, mu'minun, aliyebaligh, mwenye akili, muumini, Muislamu, funga inasaidia sana kuzima matamanio ya nafsi. Na unajua huu ulimwengu unaharibika kwa tamaa, tushafikiana, ndivyo sivyo? Tamaa tu ndo zinaharibu ulimwengu. Ukiona watu wanagombana kwa mali aliyoacha baba yake, matamanio tu, ni tamaa tu. Ukaona mtu anamchukia mtu kwa sababu ya vaa yake, ni tamaa tu. Ukiona mtu anamchinja baba yake, ni tamaa. Ukamwona mtu anamchinja mama yake, ni tamaa. Tamaa tu, ukaambiwa kwamba ukimchinja mama yako sijui ukafanyaje ukafanyaje utakuwa tajiri. Na yeye eti anaondoka na ujinga huo, anaenda kumchinja mama yake, amkatakata vipande pande. Msikie ile kadhia iliyotokea Moshi kule. Watu anafikia mahala anatembea na mtoto aliyemzaa, anamfanya ndiye mumewe. Ni tamaa tu. Funga ndugu zangu Inazima hizo tamaa zote. Ndio sababu unazuiliwa kula na kunywa mchana wote wa Ramadhani, wakati nafsi inataka, lakini wewe unasema Mungu kakataza. Unapewa mazoezi ya nafsi ili uishi maisha yasiokuwa na tamaa. Na yale mazoezi ya nafsi yanawezekana tu pale akili yako inapojengwa na funga. Wakati umefunga, nafsi inatengenezwa, akili inatengenezwa sana. Kwa hiyo fikra, kila unavyozidi, siku zinavyozidi kwenda wakati umefunga, fikra zako zinakuwa za utu zaidi kuliko za unyama. Mpaka ile Ramadhani inafika katikati, mji mzima wamekuwa ni watu, sio mijitu tena, ni watu. Ndivyo si ndivyo inavyokuwa? Watu wanakuwa kama malaika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kila anayemuona anatamani afuturu naye. Lakini pale Ramadhani inaanza, Ramadhani ya kwanza, wafuturu umeficha chakula ndani. Ni kwa sababu bado akili haijakaa sawa. Inapokwenda akili karekebishika, watamani kila unayemuona afuturu kwako. Yafikia mahala kwamba ulimwengu umesimama, umekuwa na amani kabisa, kama watu wako hija. Kila unayemuona ni ndugu yako. Vile ndivyo ulimwengu unavoletewa. Ndio Uislamu. Yaani ukitazama vitu viwili, hija na saumu, ndio unapata picha kwamba kama walimwengu wangeruhusu Uislamu ukatawala huu ulimwengu, dunia ingekuwa na raha sana. Kwa sababu aliyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu, wamuonea huruma na unajali kumsaidia wakati umefunga. Anayekupiga, anayekutukana, Mtume anakuambia useme ana swaim, inni swaimu, inni swaim, fa insabaka ahadun, akikutukana yoyote au akakushutumu akakupiga, mwambie mimi nimefunga, mimi nimefunga. Ndio mafundisho tunayopata kwa mtu aliyefunga. Huyu akizoea habari hii ya kunyanyaswa, lakini akasema mimi nimefunga, akavumilia namna hiyo, akaweza kuvumilia namna hiyo, ndani ya miezi isiyokuwa na Ramadhani ulimwengu utakuwa na amani na furaha na salama. Ndio maana nikasema funga ni sababu kubwa sana ya amani na furaha, kwa sababu kwanza inaongeza akili. Watu wanaongezeka akili, wanakuwa na uwezo wa kutafakari. Lakini sio hivyo tu, inazalisha utu, kwa sababu akili ni utu. Ukiona watu hawana utu, fahamu kwamba akili zimepungua. Ukiona jamii tu kuna ushenzi mkubwa sana, jua ni akili zimepungua. Na sisi tunaitakidi kupungua akili watu ni kutomfuata Mwenyezi Mungu kikamilifu. Basi hili ni la kwanza ambalo katika mada yangu nimeona tufanye ni hitimisho. Hitimisho la kwanza, kwa hiyo tunasema nini? Funga ni sababu ya kupatikana amani katika ulimwengu. Nadhani sasa imeeleweka, sivyo? Lakini funga ni sababu ya kupatikana kupungua maradhi. Funga ni sababu ya kupungua maradhi katika ulimwengu. Tatu, funga ni sababu ya kuongezeka uchamungu. Sisi ndio ile la'allakum tattaqun. Kwa hiyo ili raha ipatikane katika ulimwengu, funga. Cha mwisho pale niliishiria kwamba kama funga na hija, ukiziangalia funga na hija, watu wakiwa hija utafurahi. Unamkanyaga mtu humjui, wala hakujui.
Unamkanyaga anakuchekea kwanza, alafu anakuambia samahani. Wewe unamkanyaga ndo anakuambia samahani. Jamani, ndivyo ilivyo kule. Ni hija. Kila mtu anayekuona anatamani akukimbilie, akupe mkate, akupe maji, akupe hivi. Ni raha, yani watu wote mmekuwa ndugu, na wa Nigeria, wa Senegali, si wazungu, si nani, wote mnakuwa ni ndugu moja. Na nadhani ni hikma Mwenyezi Mungu pia, kwa nini wanaume tunavalishwa nguo ya aina moja, wanawake kule hija wanavaa nguo tofauti. Wanawake wanavaa hivi hivi tu, lakini wanaume nguo ya aina moja. Nadhani inawezekana wanaume si tuna ukorofi sana. Alafu ile nguo iwe nyeupe, tajiri, mfalme, masikini, si nani, wote mmevaa vazi la aina moja, na wote lazima muitike kwa pamoja, labbaika Allahumma labbaika. Uimbe utake usitake, wimba labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, inna la hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Mara nyingi watu walioenda hija wakishasikia hivyo nasikia machozi yanaanza kuwatoka, eh? Lakini hiyo yani hamna mazungumzo kwamba vipi huko, vipi Tanzania huko tena kuna nini, kuna nini? Maneno mnataka kusema ni labbaik Allahumma, hamna umbea. Hija hii mtu mbea mbea hivi watu wanamkwepa, yule hafai yule, eh? Maana atakuvurugia hija yako. Yani kila unayemuona ni ndugu. Yani ulimwengu ungeishi kwa kutumia saumu kama kwenye saumu tulivyo na hija tunavyokuwa, ulimwengu ungekuwa na raha sana. Ndio maana nasema saumu bwana, ambayo ndio insha Allah jambo letu likuwepo hapo mbele kidogo, tujitahidi tufunge kama itakiwavyo. Hizi faida tunazungumzia utazipata. Mmemwona yule Sir Isaac Newton, chakula chake anakula saa 8 usiku, saa 9 usiku, ndo daku ile, eh? Lakini ndo siri ya kupata akili nyingi. Alafu jua likishazama ndo anakula kidogo. Alianza kuchukua mazoezi ya namna hiyo siku 30 30 30 30 mpaka ikawa hali kabisa, eh? Lakini ndio mijitu inaambiwa ina akili kweli kweli katika dunia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.